Yote hayo ufahamu kwamba yanatokana na elimu unaipokea. Kwa maana tumeona hapa kwamba mafundisho anayopokea mtu ni elimu kwa ajili ya kufungua ufahamu wake. Kwa hiyo inawezekana kwamba ufahamu wako ulikuwa umefunguliwa katika eneo fulani la uzalishaji, ukaja ukapokea elimu ikafunga ule ufahamu wa uzalishaji, ikafungua ufahamu wa kutokuzalisha, ukaanza kwenda sasa kuholela holela. Kwa hiyo ufahamu wako unafunguliwa ili upate maarifa, knowledge. Ufahamu ni understanding. Una understand nini cha kufanya, jinsi unavyotakiwa kuishi, wapi unatakiwa kwenda na wapi hutakiwi kwenda, nini unatakiwa kugusa, kushika, nini hutakiwi kushika. Unapata huo ufahamu. Alafu unapokea maarifa. Ukishapokea ufahamu ndipo unapata yale maarifa ya namna gani kuyaishi hayo uliyoyapokea, ambapo kwako yamekuwa ni ufahamu. Kwa hiyo unapata maarifa, na ukishapata maarifa, ile knowledge, ndipo sasa mtu hupata ujuzi, skills uzaliwa hapo. Unapata ujuzi sasa wa namna gani ya kufanya. Nasema unapata skills, yani ujuzi, na ujuzi utamwezesha mtu kuzalisha. Ndio pale unafika mahali pa kuzalisha, unaanza kuproduce sasa, unaanza kuzaa. Unaona? Kama ni kwenye biashara unaanza kuzalisha. Kama ni kwenye wokovu unaanza kuzalisha. Tukiangalia tunaona kwenye wokovu leo tuna watu ambao wamekaa dormant, hawazalishi. Mtu yuko kwenye wokovu kila siku anataka yeye ndo ahudumiwe tu. Wewe utazalisha lini? Wewe ulikuwa kwenye kuteseka, ukakutana na Yesu, ukaingizwa kwenye wokovu. Sasa jisimamishe sasa katika wokovu kupitia elimu ambayo unaipokea, ijenge ufahamu wako, upate maarifa, ili upokee ujuzi wa namna gani na wewe utazalisha. Uweze kuproduce pasipokuwa na ujuzi, na pasipokuwa na ujuzi na maarifa huwezi kupata ujuzi, na usipokuwa na ufahamu huwezi kupata maarifa. Hivi vitu ni muhimu sana katika maisha yetu ya wokovu, kwa maana ya maisha ya kiroho na hata maisha ya kimwili. Hata nikikupa milioni 100, kwa maana umepewa milioni 100, hamjaona watu wamekopeshwa hela benki na wakashindwa kulipa na pesa zikaenda. Nimetoa huo mfano mwanzoni. Lakini kama ufahamu hauna, utashindwa kufanya vitu. Maana hutakuwa na maarifa namna jinsi ya kuzitumia zile, na ujuzi hautakuwepo namna gani ya kuendesha kile kitu, peleke hivi, peleke hivi, peleke hivi, na iweze kuzalisha. Kwa hiyo utashindwa kuzalisha. Hamjaona watu wameachiwa urithi na baba zao, wakafuja kila kitu wakamaliza, sababu ya kukosa hivi vitu. Kwa hiyo unapokea ujuzi wa kuwezesha kuzalisha kitu, yani utakuwa mzalishaji. Na ili mtu aweze kuzalisha ni lazima awe na ujuzi. Ni vigumu mtu kuzalisha kitu kama ndani ya mtu huyu hakuna elimu aliyoipokea katika hicho anachotaka au anachotakiwa, anachofikiria kuzalisha. Pasipo elimu kuingia ndani yangu, mimi siwezi kuhusiana na kitu fulani. Kwa mfano, mimi ni fundi cherehani, nashona nguo. Nilipata elimu juu ya kushona. Kwa hiyo nikikaa hivi nikiona tu nguo pale, kupitia ile elimu niliyokuwa nimeipata, ufahamu wangu sasa unapokea maarifa. Nimeiona tu nguo ishashona iko pale, lakini napata maarifa kwamba nikipata kitambaa nitaikata vipi mpaka iweze kutoka ile nguo. Sasa kwa nini? Kwa sababu nina ujuzi. Ujuzi ulitokana na nini? Na elimu. Kwa hiyo napata maarifa ya kwamba ile finished product ambayo iko pale, mimi najua namna gani ya kuweza kufanya kitu ambacho Hakipo kikawepo. Kwa maana kitambaa ambacho hakijashonwa nikatoa ile nguo, kwa sababu najua nina elimu kuhusu kile kitu. Ndio hicho ambacho tunaosema hapa kwamba huwezi kuzalisha bila kupata elimu juu ya kile unachotakiwa ama unachotaka ama unachofikiria kukizalisha. Kwa hiyo usipokuwa na elimu ni useless. You know? Ndio maana tunasema hata katika wokovu, ndio maana tunasisitiza mafundisho. Kwenye wokovu tunasisitiza mafundisho. Mafundisho ambayo ndiyo yanayofungua ufahamu wako, kuweka maarifa namna gani ya kuishi ndani ya wokovu, namna gani ya kutembea na Yesu, namna gani ya kutembea na huyu Roho Mtakatifu ambaye tulioachiwa. Yeye ni Roho tena mtakatifu. Mimi ni mwanadamu tena nina mwili, alafu natakiwa huyu Roho Mtakatifu huyu aliye mtakatifu akae ndani yangu, akae ndani yangu mimi ambaye kila nikipiga kona ya kwanza ya pili kuna mtu kanikasirisha. Kila nikipiga kona ya kwanza ya pili nishaona kitu ambacho hakifai. Nikipiga kona ya kwanza ya pili nishasikia kitu kisicho sahihi. Anakaaje humu ndani yangu? Ndio maana lazima kupata elimu namna ya kuishi naye. Kuishi na Roho Mtakatifu ni tofauti kuishi na mwenzako ambaye mnaonana ni mwanadamu na mwanadamu. Japo pia kuishi na mwanadamu bado ni ngumu. Lakini kuishi na Roho Mtakatifu ni ngumu sana katika hali hii ya kibinadamu. Lakini ni rahisi sana utakapopata mafundisho. Kwa sababu ni kupitia ile elimu utakaokuwa umeipata ya neno la Mungu ambapo ndio utajifunza namna gani ya kuishi na Roho Mtakatifu. Huwezi tu ukaokoka leo alafu ukaanza kujiendea ukasema mimi nishaokoka, mimi naenda zangu, mimi nishaokoka naenda zangu. Mafundisho hutaki. Na hao ndio watu wengi. Sasa watu wameshaokoka. Njoo sasa kwenye mafundisho, hamtaki. Utashindwa kukaa na Roho Mtakatifu na shetani atakupiga mwereka. Kwa sababu shetani anawatafuta watu wa namna hiyo. Ndio maana tukasema pale mwanzo kwamba waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Huwezi kukaa na Roho Mtakatifu. Kwa kweli ni ngumu, kwa sababu kwanza yeye ni mtakatifu. Sisi tu katika nchi tunayoishi ni ya uovu. Dunia hii imejaa uovu, ndio anasema. Kipiga tu kona hapa unakuta mtu kakaa uchi. Kipiga kona hapa unasikia mtu anatukana. Ukipiga kona hapa mtu ameshakuumiza. Yani utajifungia wapi? Hakuna pa kujifungia. Sasa unatakiwa uishi kwenye dunia hii. Ndio maana Zaburi ikasema, sasa ndo naelewa hiyo maana, ngoja nisome hapa ili na wewe pia uweze kupata kitu. Zaburi anasema kwenye Zaburi 27, and I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Ha, nitauona uzuri, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Zaburi 27 mstari ule wa 13 anasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje. Sasa unauonaje wema wa Bwana katika nchi ya walio hai hii ambayo imejaa uovu? Unaona ni mtihani. Lakini unaweza ukauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai utakapoweza kukaa, Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Na anakaa ndani yetu kwa sababu tumepata elimu. Unaona? Sasa niseme na wewe ambaye uliookoka, wewe ambaye ni mchanga kiroho ama umeokoka miaka mingi, haijalishi. Haijalishi. Kwa sababu kila siku shetani hujigeuza. Anajigeuza kwa jinsi gani? Ana mbinu mpya kila siku ya namna gani ya kutukamata. Sasa wewe ukikaa ukisema kwamba mimi achana na mimi Bwana, mimi wakati wokovu unaanza unaingia Tanzania, mimi ndio niliokoka, unajidanganya nafsi yako. Kwa sababu shetani yule uliokuwa ukipigana naye wakati ule sio huyu wa leo. Huyu wa leo ni mwingine, huyu ni wa .com.
Yule ulikuwa unapigana naye yule alikuwa ni wa analog. Mbinu zake zilikuwa anaenda nazo sizo hizi anazokwenda nazo sasa hivi. Hizi anazokwenda nazo sasa hivi ni kwamba wewe hata kabla hujaelewa nini kinaendelea alishakupiga mieleka chini. Sasa nchi hii hii ya walio hai tunataka tuone wema wa Bwana, na wema wa Bwana tutauona wakati Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na ili akae ndani yetu tunahitaji kupokea mafundisho ili tupokee ule ujuzi wa kumtunza na kumhifadhi na kukaa naye na kutokumhuzunisha. Kwa sababu unapomruhusu akae ndani yako, ina maana kuna namna unatakiwa wewe uishi ndio yeye akae ndani yako. So usifikiri tu kwamba atakaa kwa sababu ushasema karibu Roho Mtakatifu kae ndani yangu, kwa hiyo atakaa. Ndio ile tunasema kwamba kutunza, kutokuchezea urithi, kwamba kuna jinsi ambavyo tunatakiwa tuishi, na katika jinsi tunavyotakiwa tuishi ndivyo na yeye anakaa na relax kule ndani, anajua yes, haya ndio makao yangu. Ghafla tu anashangaa dhambi hiyo, huyo wala hakuambii, huyo anakaa hapo, anatoka kule ndani. Sasa tunahitaji mafundisho, ni muhimu. Kwa hiyo niseme na wewe ambaye hujaokoka, uliookoka, niseme na wewe kwanza uliokoka, alafu nitawarudia nyinyi ambaye hamjaokoka. Wewe ambaye umeokoka na ni mzembe katika mafundisho, unapoteza kitu hiki kinachoitwa ufahamu. Huwezi kupata ufahamu, hutajazwa ufahamu na hautapokea maarifa na hautapata ujuzi na utashindwa kuzalisha katika ufalme wa Mungu. Utakuwa ni mtumwa usiye na faida. Na ndio maana leo tuna watu ambao anakwambia wokovu ni wako wewe tu basi. Wokovu ni wa ndani ya roho yako. Sio lazima nipige kelele, alikudanganya nani? Umeokoka, kile ambacho ulichopewa lazima na wewe ukitoe kwa wengine. La sivyo injili isingekufikia. Ilikufikia kwa sababu kuna watu walitii hilo. Walisikia mafundisho, wakapokea na maarifa, wakapata ujuzi namna ya kufanya, wakazalisha, ndio ukazaliwa wewe mara ya pili. Sasa wewe sasa unakuja unasema kwamba wokovu ni wako binafsi. Kwa hiyo mimi nikae nao tu. Sihitaji mtu ajue kama nimeokoka. Nikae tu mimi mwenyewe. Niombe tu kimya kimya. Hapana, usijifungie. Kwa nini ujifungie ndani? Wangejifungia ndani wewe usingeokoka. Hata mbingu hakuna mtu angeingia. Kuna watu wameingia mbinguni kwa sababu kuna watu walijidhabihu. Waliacha kula ili wapeleke injili. Kuna watu waliacha kuvaa vizuri ili wapeleke injili. Na ndio maana watu wanaingia mbinguni. Pamoja na kwamba wanaingia wachache, lakini wewe ufanyike kuwa mmoja mzalishaji. Kwa hiyo niseme na wewe ambaye uliokoka, naomba jali sana mafundisho. Mafundisho ndio yatakayokupa elimu ya namna ya kuishi katika nchi hii ya walio hai, nchi hii iliyojaa uovu, nchi hii ambayo shetani sasa hivi nimekwambia ni digital, kwa sababu sasa hivi ukibonyeza tu unamuona mzima mzima. Ndio maana anatangaza sasa hivi kila mahali ukipita unakuta vibao, ukitaka kujiunga na Freemasons namba hii. Huyo sasa anakwambia tu hapa tu bofya pa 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 unajiunga. Zamani mchawi gani alikuwa anaonekana? Sasa hivi wachawi wako waziwazi, wachawi wanavaa suti siku hizi. Zamani tulikuwa tumezoea kuona wachawi wanavaa kaniki. Sasa hivi wanavaa suti. Wale wa kaniki hawapo tena. Ni analog ilishafutwa ile. Sasa hivi wako ni wa digital, wanavaa suti. Tunahitaji mafundisho. Kama jinsi ambavyo shetani anavyokwenda kidigitali, na ndivyo ambavyo ukipokea ufahamu wa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako ataweza kukuongoza sasa katika njia ifayo. Maanake nini? Maanake wewe huwezi kupita katika nchi ya walio hai, huwezi kuvuka. Laiti Mungu afungue tu macho yako kiroho kidogo tu, uyaone haya majeshi ya mapepo mabaya wanaozunguka hapa. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sasa huwezi kusema tu kwamba mimi nitakaa kimya kimya tu, mimi nitakaa. Hujakaa vizuri, wameshakubamiza. Unabamizwa bado unasema mimi nakaa tu, wokovu ni wa kimya kimya, kumbe ulishapigwa chini. Kwa hiyo ukae upokee ufahamu huu ninaokupa leo. Chuchumilia mafundisho. Kina Paulo, kina Petro walifundisha na wakafundisha Na wakafundisha. Neno likaingia ndani ya watu na hawakuchoka. Na wewe ng'ang'ana, kazana upate mafundisho ya kujenge, ya kuhifadhi katika zama hizi za uovu, ili uweze kupenya humo humo shetani anakopitisha uovu wake, na wewe humo humo unapitisha kweli ya Mungu.